Mambo vipi? Mimi naitwa Rayvanny Vanny Boy, Chui Next Level President, CRDB Bank Ambassador. Leo niko na mwanangu Beatkiller, producer kutoka
Now guys, ladies and gentlemen wa Tanzania na wa Kenya, nataka kuambia kwamba huyu msanii ama anaitwa nani, huyu producer wenyu anaitwa Beatkiller ni mwizi wa beat, na tumemshika, tumemkamata, tumeweza kumwambia hata atume sample ya beat ambayo anajidai kwamba ni yake, si yake, na alikuwa anauza beat ya wenyewe $80. Sasa sisi tumeweza kupatana na mwenye beat mwenyewe ambaye amekuwa akitulilia kwa ma inbox kwamba ngoma zake zinatumika vibaya, yeye anafanya mziki, anatengeza beat alafu anatokwa. Na Rayvanny hapa nafikiria ako na Beatkiller, kumbe huyu ni BeatStealer. Yes, this is a BeatStealer, na ndio hii beat nyingine ameitumia hapa. Okay, hii beat huyu jamaa ameiba, na nataka kuonyesha kwamba kuna producer mwenyewe ambaye amekuja hapa akatuambia ni aje, hii beat yangu ni ya 8 months ago, niliweka kitambo sana. Lakini huyu jamaa ameidownload anajifanya kwamba amefanya nini? Ameitengeza yeye, kumbe ni uongo, okay? So nataka niweze kuwaonyesha hapa. So mwenye hili goma anaitwa Evo Beats. Evo Beats ndiye anatengeleza hizi ngoma na akatuambia, hello kaka, huyu ndo huyo mwizi anatumia beat yangu, na ukishika hii video unaenda kule. Akamwambia haya, nionyeshe proof yako. Akasema hiyo link ya hiyo beat kwa my channel. Tuka click kwa channel tukapata ndio hii link hapa.
Calling. You're so evil.
Okay, so mnasikia ni beat kabisa, na ile nyingine ambayo huyu kijana ameidownload hapa hivi, Evo Beats anatengeleza mabeats hapa. Rayvanny, tafadhali, your producer is a thief and that is not right. Unaona kuna ile kitu inaitwa copyright. Unaangalia hapo hivyo iko na 20K views na ni ya 8 months ago. Okay, Evolve Beats ndiye anatengeza hizi beats. So tumeweza kupigia wote wasanii wawili, tukajaribu kuwashikanisha. Huyu jamaa tukampata na tunataka kushikanisha kuambia kwamba huyu Evo Beat ndio mwenye hii beat na ni beat yake kwa kweli. Huyu mtizi ni mwizi. So hii ndio call yenye nimepigia huyu anajiita Beatkiller. Sikia hapa akiuza beat ya wenyewe. Halo.
Hello?
Halo, vipi?
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko fiti?
Mimi niko poa sana.
Form ni gani mazee?
Kuna beat fulani hapa imenifurahisha.
Ah,
Nimeitoa hapa TikTok.
okay.
Na sijui kama ishachukuliwa inatumika ama iko free kama mtu anaweza, kwa sababu nina msanii wangu
Okay.
yeye ndiye aliniforwardia akaniambia imempendeza sana. Sasa sijui kama nikuchezee kidogo alafu uniambie kama iko available.
Kidogo nisikia.
Sawa.
Ni full production au beat tu?
Anataka tu beat.
Ah, nanipa dola 80.
$80.
Yeah.
Let me do kidogo tu. Sijui kalamu yangu. Magani nisaidie na pen.
Eh?
Anataka kuconvert ndo nijue.
Haya, $80.
Okay. Na okay, inakuja in full, si ndio?
Eh, full.
Acha kidogo ni convert alafu nikupigie, sawa?
Haya, poa.
Haya, unaona anauza beat ya wenyewe. So hiyo ni kwa kuonyesha huyu jamaa, nimeonyesha kwamba namtumia, nimeonyesha kwamba nimempigia simu huyu jamaa anaitwa Beatkiller. Na baada ya Beatkiller kuongea na yeye, akawa hata ako tayari kunitumia simu. Namba yenye ameweka kwa TikTok kama producer, music producer, ni hii namba hapa ambayo nataka kuwasomea. Mseme kama si hiyo. +255 0 +255 627 903 622 ama 0627 903 ama 622. Alafu namba ambayo ameniambia nimtumie Airtel Money ni 0690075922. Huyu jamaa ni mwizi na tumempigia akakataa kuprove. Wakati tunampigia video anakataa kabisa.